Ya Shetani, ikiongozwa na mkalimani wetu Farida Juma. Sehemu ya pili. Ilikuwa mchana wa jua kali. Kijana mmoja alionekana akikimbia kwa kasi na kupiga mayowe huku akilia kwa uchungu akisema kuwa, "Jamani watoto, jamani watoto, watoto!" Watu wote walishtuka, wakatoka majumbani mwao na wengine wakaacha kazi zao na kukimbilia kule sauti inakotokea. Dakika chache tu kulikusanyika watu wengi, wazee kwa vijana, pamoja na watoto, na kujiuliza kitu gani kiliwapata watoto. Yule kijana alisimama akiwa na hofu kubwa ndani ya moyo wake juu ya kile alichokiona. Kutokana na busara za watu wa kijiji hicho, ndipo walipomtuliza yule kijana na kumuomba awaambie kile kilichojiri wakati huo. Hapo ndipo kijana yule akaanza kusimulia kwamba muda mfupi uliopita, kando kando mwa fukwe ya bahari, niliwaona watoto watatu wakicheza, lakini ghafla sikuwaona tena. Baada ya kuzungusha macho yangu huku na kule, ndipo nilipowaona watoto hao wakiwa na dau na kuelekea umbali wa macho yangu katika bahari hii iliyojaa kiza kutokana na kina kikubwa cha maji na samaki wakubwa mithili ya jabali, lakini pia viumbe wasioonekana na wanaohatarisha maisha kila siku, alimaliza kusema yule kijana. Watu wote waligubikwa na wimbi la masikitiko na vilio vya huruma kwa watoto wale. Katika mkusanyiko wa watu hao palikuwa na kiongozi wa kijiji hicho, na kwa pamoja paliwekwa mikakati na mipango mengi ya kuwatafuta watoto hao. Moja kati ya mipango hiyo ilikuwa hivi. Usisahau kufuatilia na kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo.